Kufanya maombi haya maalum ukiwa umechora alama hii ya M katika mkono wako wa kushoto, yatakwenda kukuletea pesa kwenye maisha yako, hutopungukiwa na pesa kwenye kazi zako, biashara zako. Alama hii ni alama ya utajiri, ni alama ya kuongezeka, na vitu vyote vinavyohusu uchumi kwenye maisha yako vitakuwa vizuri kwa alama hii ya M kwenye mkono wako wa kushoto. M pekee inaweza kufanya ukapata pesa na vitu vyote vikawa vizuri kwenye biashara zako, kazi zako, kwa kutumia maombi haya maalum nitakayokwenda kukuelekeza. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na haya masomo ninayoelekeza hapa yana ni masuala ya kiimani, ni masuala ya kiroho. Kwa hiyo mambo haya yanahitaji mtu uwe na imani thabiti kwamba nguvu za asili za ulimwengu au nguvu za universe zitakwenda kukusaidia katika maombi hayo. Utamuomba Mungu wako kwa imani yako, uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo. Utafanya swala hili ukimtanguliza Mungu na ukiwa na imani kwa hicho unachokifanya, maana tunavyoelekeza hapa sio mambo ya Freemason, sio mambo ya kishetani, hapana, ni mambo ya kuomba nguvu za asili za ulimwengu ambazo ni Mungu ndo ameziweka ziweze kukuvutia vitu kwenye maisha yako kwa kupitia maombi hayo maalum ambayo tunakuwa tunaelekeza hapa kwenye chaneli yetu. Fanya ukiwa na imani thabiti, ukiwa na imani ya kutosha, hakika utapokea muujiza wako. So kinachotakiwa kufanya, utatakiwa uchore alama kama unavyoiona kwenye mkono wangu. Utachora alama ya M kwa kufuatisha mistari kwenye mistari iliyoko kwenye kiganja chako cha mkono wako wa kushoto. Kama wewe una alama ya M ambayo ipo tu kiasili kabisa bila ya kuchora, utaiacha hivyo hivyo, ila mimi sina, ndio maana unaona nimefuatisha hiyo mistari na kuichora kwa kupitia kalamu. Na wewe utafanya hivyo, ila kama mkono wako tu una asili una alama ya M kwenye kiganja chako, hautochora alama yoyote, utaacha hivyo hivyo. Ila mimi nimechora kwa sababu sina alama hiyo kwenye mkono wangu. So na wewe utachukua peni yako ya rangi yoyote tu na utachora alama hii katika mkono wako wa kushoto. Nisisitiza ni mkono wa kushoto. Utachora alama yako hii kwenye mkono wako. Na baada ya kuchora alama hii, chini yake kama unavyoona hapo, utaandika jina lako zima. Yaani jina lako utaliandika chini ya hiyo alama ya M. Kama unavyoona mimi nimeandika la kwangu hapo, na wewe utaandika hapo jina lako. Hiyo ni hatua ya pili. Baada ya kuchora alama ya M, utaandika jina lako zima chini ya alama hii ya M. Na hakikisha siku unapofanya maombi haya maalum isiwe siku ya Jumanne. Nasisitiza isiwe siku ya Jumanne. Hakikisha una imani thabiti. Hakikisha isiwe siku ambayo unakuwa umetoka kufanya mapenzi wala siku ambayo umetoka msibani, maana hutoona matokeo yoyote. Ukiwa na imani thabiti na ukifanya kama nilivyokuambia na ukifuata masharti hayo, isiwe hivyo kama nilivyokuambia hapo, itafanya kazi kwako na hautoamini matokeo utakayoyapata. Inafanya kazi kwa watu wengi, kwa hiyo inabidi uwe na imani kwamba itafanya kazi na kwako. Alama hii ya M ni alama ya kuongezeka, ya kutajirika, na hutopungukiwa na pesa kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, wala kwenye biashara zako. Na utakapomaliza kuchora alama hii ya M kwenye kiganja chako, kinachofuata utatakiwa kuwa na udi. Nadhani mnauona mimi udi wangu huu hapa. Na udi huu utauwasha, na udi huu unatakiwa uwe katika hilo eneo ambalo unafanya maombi yako. So utachukua udi huu na utauwasha na utausimamisha eneo hilo ambalo wewe unafanya maombi hayo. So utachukua udi wako, utauwasha na utauacha uwe unatoa harufu pale ambako unakuwa unataka kuanza kufanya maombi haya. Na ninasisitiza unapofanya maombi haya inabidi uwe eneo ambalo upo peke yako, umeconcentrate, umetulia, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akakufanya ukaacha, yani akakustopisha au akakuingilia ukaacha kwanza kufanya zoezi hili. Inabidi unapolianza mpaka unamaliza kusiwe na mtu yoyote ambaye atakukatisha wala kufanya upoteze concentration au upoteze ule mwelekeo.
Inabidi uwe sehemu palipotulia sana, ambako ni chumbani kwako au sehemu ambayo umekaa mwenyewe kwa utulivu sana. Utawasha udi wako. Wakati udi wako pale unaungua, una concentrate, unaweka imani yako yote katika hiki ambacho unakifanya, na hakika matokeo utayaona kwa haraka sana. Na wakati umeshachora hii na umeandika jina lako pale, kinachotakiwa kingine baada ya kuwasha udi wako, utahitajika kuwa na mafuta ya mvuto. Kama hauna haya mafuta ya mvuto, maana haya mafuta ya mvuto ni mimi nayauza. Kama wewe unayo utayatumia haya, ila kama hauna mafuta haya ya mvuto unaweza ukatumia mafuta ya olive oil au tunasema mafuta ya mzeituni. Kwa wewe ambaye utakuwa na mafuta haya ninayoyauza mimi, mafuta haya ya mvuto ni mazuri zaidi, ila kama huna inabidi utumie mafuta ya olive oil au tunasema mafuta ya mzeituni. Sasa utachukua mafuta yako haya na utayafungua na utayamwagia kidogo hapa katika kiganja chako. Weka mafuta katika kiganja chako, utaanza kuisugua hii alama ya M huku ukianza kunuia. Utanuia kwa kutaja majina yako ukiwa na imani, huku ukiomba mambo yote yanayohusiana na masuala ya pesa, ukiomba kutajirika, ukiomba pesa zako, biashara yako iwe vizuri, kwenye kazi zako mambo yako ya kipesa yawe vizuri. Maana hapa tunafanya maombi maalum ya kupata pesa. Utapata pesa hata ambazo haukuzitarajia kabisa. Mambo yako yote, mipango yako ambayo ulikuwa unapanga ya pesa, utashangaa inaanza kunyooka bila hata wewe mwenyewe kutambua. Mambo yako yataanza kukunyokea, masuala mazima ya uchumi yatakunyokea, hutopungukiwa na pesa kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, watu watakuitia pesa, utakuwa na mvuto wa pesa. Wewe ni mwanamke, kazi zako zitaenda vizuri, mpenzi wako atakupa, yani mambo ya pesa kiufupi ndiyo yatakayofunguka zaidi kwa zoezi hili la kuchora M kwenye mkono wako wa kushoto. Utaendelea kusugua yale mafuta uliyomwaga katika kiganja chako, utaendelea kusugua huku ukinuia mpaka utakapokuwa umemaliza. Utanuia huku naisugua M hii kwa kupitia mafuta yako, utaisugua huku ukinuia, utanuia mpaka pale utakapomaliza manuizi yako. Na utakapomaliza hutoifuta, utaacha tu hii M. Kama ni usiku utalala, hakuna shida yoyote. Ila cha msingi ni kunuia ukiwa na imani iliyothabiti kwamba Mungu anawenda kukusaidia kwenye hichi ulichokifanya. Nguvu za universe zinakwenda kukusaidia kukuletea kile ambacho wewe unakihitaji ukiwa umeconcentrate. Spell hii ni nzuri sana ukaifanya siku ya Alhamis au Ijumaa, na siku yoyote ile inawezekana, ila isiwe siku ya Jumanne. Na pia nimesema hakikisha usiwe umetoka msibani wala usiwe umetoka kufanya mapenzi, na kama ni mwanamke hakikisha inakuwa sio siku ambayo upo katika siku zako. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na wewe ambaye unakuwa haujaelewa vizuri, nitaweka namba zangu hapo chini ili utanitafuta kwa ajili ya maelekezo zaidi, kwa ajili ya spell zetu. Sehemu ambako unakuwa hujaelewa maelekezo vizuri, utaniuliza kwa ajili ya majibu ya haraka.